رب العالمين، حمدا كثيرا ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير السراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقدموا رمضان بصوم يوم ولا يومين، إلا رجل كان يصوم صوما فليصوم. متفق عليه. Tunaendelea na darasa yetu ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kitabu Bulughu Al-Maraami min Adillati al-Ahkam, ikiwa tumefika kwenye kitabu Siyam. Hadithi ya kwanza katika kitabu Siyam ni hii tuliyotangulia kuisoma, na kabla ya hadithi hii jana tulitoa utangulizi unaohusiana na masuala ya siyam. Kwa hiyo leo tutakuwa tunasoma hadithi na kutazama baadhi ya faida zake na kurefusha insha Allah. Imepokewa hadithi hii ambayo ni hadithi ya 539 kwa mujibu wa chapa niliyonayo ambayo ni chapa ya Tawdih al-Ahkam. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la taqaddamu Ramadhana, msiitangulie Ramadhani,
Msiitangulie Ramadhani bisaumi yaumin, kwa kufunga siku moja, wala yaumaini, wala kwa kufunga siku mbili, illa rajulun kana yasumu sauman, isipokuwa mtu ambaye alikuwa anafunga saum, faliyasumhu, basi na aifunge. Illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kana yasumu sauma, alikuwa akiifunga saum fulani, faliyasum, basi na aifunge. Muttafaqun alayhi, muttafaqun alayhi. Imeafikiana juu ya kwa maana kwamba imepokewa na Ash-Shaykhan Al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Huraira. Hadithi inasema la taqaddamu, la ni nahia, la ni nahia, na kazi yake ni kama ilivyofanya kazi ya nahi na jazm, kwa inaijazimisha fi'il mudhari, na hapa fi'il mudhari imejazimishwa kwa kuondoshwa nun, kwa sababu hii ni katika al-af'alu al-khamsa, na asili yake ni kuwa ina taa mbili, yani asili yake la tataqaddamu, fahudhifat ihda taain, ikaondoshwa moja ya taa mbili, badala ya kusema la tataqaddamu kusema la taqaddamu, Msiitangulie Ramadhani, la taqaddamu Ramadhan, yani la tataqaddamu Ramadhan, msiitangulie Ramadhani, la tasumu qabla Ramadhana yawman au yawmaini istiqbalan li Ramadhan, yani msifunge kabla ya Ramadhani kwa siku moja au siku mbili kwa ajili ya kuipokea Ramadhani. Msifanye hivyo, msitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja wala siku mbili. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kana yasumu sauma, alikuwa anafunga saumu, faliyasumhu, basi na aifunge saumu yake hiyo. Katika lafzi hapa anaashiria kwamba lafzi la Muslim limekuja illa rajulan, hapa imekuja illa rajulun, lakini kwenye lafzi la Muslim imekuja illa rajula kwa nas, na hiyo ndio kiasi katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu ni istithnaun muttasilun min madhkurin, illa rajulan la taqaddamu ramadana bi sawmi yawmin wala yawmayn illa rajula, akasema illa rajulun. Katika riwaya nyingine ambayo katika Bukhari imekuja illa an yakuna rajulun, nayo ni utata kwa sababu ilikuwa illa an yakuna rajula, lakini pia utata huu unaondoka kwa kufahamu kwamba yakunu iliyokuwepo hapa ni tama na sio naqisa. Wa illa an yakuna rajulun, sio an yakuna rajula, an illa an yujada rajulun yasumu sauma, ndo maana yake. Huo ni katika upande wa kilugha, isipokuwa akiwepo, isipokuwa mtu ambaye alikuwa anafunga saumu fulani, basi na aifunge saumu hiyo. Yani i'tada siyama ayamin ma'luma, mtu amezoea kufunga siku maalumu, ikawafiki siku hiyo aliyofunga kuwa ni siku moja kabla ya Ramadhani au ni siku mbili kabla ya Ramadhani. Kwa mfano, mtu ana ada ya kufunga yaumul ithnain, anafunga siku ya Jumatatu, ikatokea kwamba Jumatatu ni tarehe 29 ya mwezi wa Shaaban. Inawezekana? Haiwezekani? Inawezekana. Kuna somo nyingine ukizoea kuzifunga haiwezi ikatokea kwamba ni kabla ya Ramadhani kwa siku moja. La. Kwa mfano ayyamul bidh, funga siku nyeupe, haiwezi ikatokea kwamba sasa siku nyeupe imekuja kuangukia katika siku moja kabla ya Ramadhani au siku mbili kabla ya Ramadhani. Limadha? Kwa sababu ayyamul bidh haziwi isipokuwa katikati ya mwezi. Lakini saumu kama za wiki mathalan, kama saumu ya siku ya Jumatatu, kadhalika saumu ya Alhamisi mathalan, inaweza ikatokea ikawa kabla ya Ramadhani kwa siku moja au kwa siku mbili. Kwa mtu asijisikie tabu akaona kwamba sasa Ramadhani ishakaribia, mimi siwezi kufunga kwa sababu tumeambiwa la taqaddamu Ramadhana bisawmi yawmin au yawmain, kwa sababu kuna istithna illa rajulun kana yasumu sawman ay sawman i'tadahu, kuna saumu ameizoea kuifunga. Kama vile mtu akawa anafunga yasumu yawman wa yuftiru yawma, anafunga siku moja anafungua siku nyingine, ikasadifu ile siku moja ambayo alikuwa afunge ni kabla ya Ramadhani kwa siku moja au kwa siku mbili, la bas la haraja alayhi. Kwa isipokuwa saumu kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haina ubaya, faliyasum. Kwa hiyo makatazo inakuwa ni kuitangulia Ramadhani, kuutangulia mwezi wa Ramadhani, kufunga siku moja au siku mbili kwa lengo la kuipokea Ramadhani, au mtu kujitoa katika shaka. Maana kuna watu siku zote huchukua ahwat, yani wanafanya ihtiyat. Ihtiyat ni kujitoa shakani. Sasa aona kwamba leo ni tarehe 29 au leo tumekamilisha siku 30, Imekamilishwa siku 30. Sasa mtu ajitoa kwenye shaka, aona nitafunga 29 na 30 kwa sababu huenda ikawa hii 29 au hii 30 hii tayari Ramadhani imeingia, lakini mimi sikujua. Kwa hiyo huenda ikawa Ramadhani imeingia, wacha nifunge kabisa. Ikiangukia kwamba ni Ramadhani kweli, fabiha wa ni'ma. Kama haikuangukia hivyo, basi nishapata sunna. Aona kwamba anafanya ihtiyat. Kwa hiyo kuna watu hufunga hivyo kwa maana ya Ramadhani, imekatazwa hilo. Ndio maana At-Tirmidhi akasema karihu an yataajjala ar-rajulu siyama qabla dukhuli Ramadhana limaana Ramadhan, wamechukia karaha kwa maana karahatu tahrim, sio? Dhahiru nahi tahrim, dhahiri ya makatazo ni tahrim, lakini wengi katika wanawachuoni wanasema hapo wamechukulia juu ya karaha. Faman haramahu nadhara ila nahi waman karihahu nadhara ila listithna. Nasema waliofanya haramu wametazama katika upande wa nahi, kwa sababu al-aslu fi nahi madha tahrim, asli katika nahi ni uharamu mpaka ije musarif, kitu cha kutoa katika uharamu kupeleka katika isiyokuwa, au kutoa kwenye asli kwenda katika isiyokuwa asli. Nasema pia vile vile arrukhsa fi siyami liman sadafa qabla ramadana lahu adatun yasum, ruksa kufunga kwa yule ambaye imesadifu kuwa kabla ya Ramadhani ana ada ya kufunga, kasiyami yaumi alkhamisi walithnaini au lithnaini, kama vile kufunga siku ya Alhamisi au Jumatatu. Wa hadhihi rukhsatu biijma'i alulamai, na hii ni ruksa wa maafikiano kwa kongamano la wanawachuoni. Hikma katika hili wanasema ni tamyizu faraidh libadat, kupambanua faradhi za ibada an nawafiliha, na zile za sunna. Lazima kuwa na upambanuzi. Walistidadu lisaumi ramadhana binashati wa raghba, na kujiandaa kuifunga Ramadhani kwa sababu ya nashati na raghba. Haya ni maelezo kama haya ni ijtihadi, kwamba sababu iliyopelekea ni kadha, hikma yake ni kadha, lakini sisi tutosheka kubaki katika makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sawaan alimna alhikmata fi dhalik au lam na'lam, kwa sababu ya kauli yake taala, wama ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na kauli yake taala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrih an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Tayib, kwa hiyo maadamu kuna katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tunasema intahaina. Kwa hiyo tumefahamu hikma au hatukufahamu? Tayib, lakini pia kuna hadithi inayoelezea kwamba si makatazo si ya kufunga siku mbili kabla au siku moja kabla, bali kuna hadithi inaonyesha kwamba itakapoingia nusu ya Ramadhan, nusu ya Shaaban, ikipinduka nusu ya pili ya Shaabani haifai kufunga. Hadithi inasema idha ntasafa Shaaban fala tasumu, ikishaingia nusu, ishagawanyika nusu Shaaban, msifunge. Wengi katika wanawachuoni wa Kishafii wakasema ni makruhu, haifai kufunga baada ya nusu ya pili tarehe 16, 17 na kuendelea katika mwezi wa Shaaban. Ushahidi wa hilo ni hadithi hii. Jumhuru ulama wanajuzisha kufunga baada ya nusu ya Shaabani, na hadithi hii wanaidhoofisha, wanasema hadithi hii lam yathbut. قال الشيخ تقي الدين لا يكره صوم العشر الأخير من شعبان عند أكثر العلماء. طيب، وعن عمار بن ياسر رضي الله عنهما قال: من صام اليوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. ذكره البخاري تعليقا ووصله الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان. Anasema imepokewa kutoka kwa Ammar bin Yasir radhiyallahu anhuma, sababu yeye na baba yake walikuwa ni masahaba, Ammar wa abuhu Yasir Abu Ammar. قال anasema Ammar bin Yasir radhiyallahu anhuma, man sama al-yawma alladhi yushakku fihi, atakayeifunga siku ambayo hutiliwa shaka ndani yake, atakayeifunga siku ambayo hutiliwa shaka ndani yake, man sama, atakayeifunga al-yawma alladhi, siku ambayo yushakku fihi, hutiliwa shaka ndani yake, faqad asa Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, basi amemuasi Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, yani amemuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii dhakarahu al-Bukhari ta'liqa, ameitaja al-Imam al-Bukhari hali yakuwa ni ta'liq, hali ya kuwa ni muallaq, kwa maana kwamba imeondoshwa sanadi yake mwanzoni. Wawasalahu al-khamsa, na wameiunga watano, yani al-Imam Abu Daud ذكره موصولا في سنن، وكذلك الإمام الترمذي في جامعه، والإمام النسائي، والإمام ابن ماجه، والإمام أحمد، والإمام أحمد رحمه الله تعالى، هم الخمسة. Sababu akisema أخرجه الخمسة أو رواه الخمسة، من هم الخمسة؟ ما عدا البخاري ومسلما، ما عدا البخاري ومسلما، isipokuwa hao wawili Bukhari na Muslim. Kwa hiyo Bukhari na Muslim anabaki Abu Daud والترمذي والنسائي وابن ماجه وأحمد. Kwa hiyo hadithi hii imetajwa mausulan na hawa wanawachuoni watano. Anasema Alimamu Tirmidhi alipoitaja akasema hadithu Ammar hadithun sahihun walamalu ala hadha inda akthari ahli alilmi min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa man ba'dahum min at-tabi'in. Sema na hadithi ya Ammar ni hadithi sahihi, na kazi imefanyiwa kazi, kufanyia kazi juu ya hadithi hii ni kwa wengi katika wanawachuoni miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na waliokuja baada yao katika tabi'in. Kitabu Al-Jami' cha Imamu Tirmidhi kitabu kizuri sana, huwezi kupata ladha ya sunna kama hujakisoma kitabu hiki. Yeye anataja hadithi kama hivyo, alafu pia hufuatishia maneno ya wanawachuoni na msimamo wake wakati mwingine, na mara nyingine hutaja ijmaa ya wanawachuoni kama maneno kama haya kwamba walamalu. Baada ya tashihi anasema mathalan hadithu Ammar, hadithu Ammar hadithun sahihun. Ammar munsarif ghairu munsarif, hadithu Ammar hadithun sahihun, tashihi hiyo. Kisha anasema walamalu ala hadha inda kathiri ahli alilm, inda akthari ahli alilmi min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam wa man ba'dahum min at-tabi'in, na waliokuja baada yao katika tabi'in. Kwa maneno hapo waqala Daraqutni si maneno ya At-Tirmidhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu maneno haya ameyasema Imamu Tirmidhi kabla an yukhlaqa Daraqutni, kabla Daraqutni hajaumbwa wala hajulikana atazaliwa lini. Wazi. Tayib.
طيب، اليوم الذي يشك فيه ni اليوم الذي لا يعلم هل يكون اليوم الأول من رمضان أو اليوم الآخر من شعبان. اليوم أو اليوم الذي hapa tafsiri kuwa ni mubtada. اليوم الذي لا يعلم هل يكون اليوم هل يكون اليوم الأول من رمضان أو اليوم الآخر من شعبان. Sawa na kusoma? Niambieni, nasoma ni sahihi? Mbona umekaa mbali? Takuuliza vipi? Ni sawa? Ni dharf. Lakini ya kwanza kusema اليوم الذي لا يعلم هل يكون اليوم, ya kwanza vipi? Utasema اليوم na cha kwanza dharf. اليوم الذي يشك فيه, siku ambayo hutiliwa shaka, kwa inakuwa nasli kwa mubtada. Ibn Malik asemaje? Naam, asemaje Ibn Malik hapa? Nasli kwa mubtada hiyo اليوم, sema اليوم يوم الجمعة. Nafaa. Nafaa. Kwa nini nafaa? Anasema اليوم يوم الجمعة, haifai. Kwa nini?
Hii itakuwa imechukua sehemu ya tatu.
Sasa ipi haifai, hii ya mwanzo اليوم au ya pili?
Ya kwanza ikulikana kwa eneo
اليوم يوم الجمعة, sema haifai.
pamoja.
Kwa nini sifai? Eti nafaa. Naam, hamuipendi sana nahwu. Basi tuache tuendelee. Kwa hiyo anasema siku ambayo hutiliwa shaka, haijulikani kwamba leo ni siku ya kwanza katika Ramadhani, ni ile siku ambayo haijulikani kwamba leo ni siku ya mwanzo katika Ramadhani au ni siku ya mwisho katika mwezi wa Shaaban. Wa huwa yaumu 30, wa huwa yaumu 30 min Shaabana, nayo ni ile siku ya 30 katika Shaaban. Idha hala duna ru'yati lhilali ma yamna'u ru'ya, itakapozuia baina ya kuonekana mwezi kile chenye kuzuia kuonekana. Aliposema Abul Qasim ni kunya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ametakanna biakbar abnaihi, amejipa kunya ya mtoto wake mkubwa. Na ilikatazwa mwanzoni mwa Uislamu wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuko Madina, mtu kujiita Abul Qasim. Ilipokuja katika hadithi ya Amr bin al-As, kama sijasahau, la akasema tasammu bismi wala taktanu bikunyati waman kadhaba alayya mutaammida falyatabawa maq'adahu minan nar, jiiteni jina langu na msijiite kwa kunia yangu, na yule ambaye atanizulia uongo kwa makusudi, hali ya kukusudia, hali ya kuwa ni mwenye kukusudia, na ajichagulie makazi yake motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza, kwa sababu kuna watu na wao pia wakajiita hivi vya Abul Qasim. Sasa mtu akusudia kumta mwingine Abul Qasim, aitikia Mtume naam, labbaik mathalan. Sasa sio wewe tu, kuna mwingine. Sasa watu wanamsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kunia ziko nyingi, sio? Akasema msijiite kwa kunia yangu, jina langu tumieni, lakini kunia hapana, ikakatazwa. Kwa hiyo ikawa ni mamnuu. Ikaja khilafu baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ahli ilm. Je, makatazo ilikuwa ni hasa kwa Katika wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au hata baada ya kufa kwake. Khilafu zikienda hapo watu wakavutana, lakini kauli iliyo na nguvu, watu waliotazama illa ya kukatazwa wakarudi wakasema kwamba baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jaiz mtu kujiita Abul Qasim. Nataka niulize kitu kingine lakini baada ya maelezo haya. Na baada ya hapo kuna wanawachuoni wengi wakajiita kwa jina hilo, kwa kunia hiyo Abul Qasim. Na wengine wakasema hapana, maadamu imekatazwa basi ishakatazwa, haifai. Je, mtu kujiita Abu Isa wa Isa la aba lahu, na Isa ana baba, akajiita yeye Abu Isa,
Kwa na mwanawe.
na
Yeye kwa na mwanawe
ndio, lakini kuna Isa nabi alayhi salatu wassalam. Sasa ukajiita mimi ni Abu Isa wala aba lahu, fa amsitikie tu, angalieni kuna maelezo ya wanawachuoni wanayosema kuhusu hilo. Ndio maana nimelitaja hilo Sijasema kwamba haramu, ndio, lakini rejeeni, mtafute, pekueni, angalia, je, yafaa kujiita hivyo au haifai, na kuna maelezo gani yaliyotajwa. Kwa hiyo kama ikiwa yafaa kuna dalili, au haifai kuna makatazo. Angalia ile, kuna ilmu kidogo hapo ndani yake. Tayib, kwa hiyo kuna makatazo hayo ambayo yamekuja katika masala ya saum, kufunga siku yenye shaka. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيتموه فصوموا، وإذا رأيتموه فأفطروا، فإن غم عليكم فاقدروا له. Riwaya imekuja hivyo faqdiru, sio? Lakini pia imekuja faqduru lahu, yote yafaa, bidhammi dali wa kasriha, faqdiru lahu na faqduru lahu. Muttafaqun alayh. ولمسلم: فإن أغمي عليكم فاقدروا له 30. وللبخاري: فأكملوا العدة 30. وله في حديث أبي هريرة رضي الله عنه: فأكملوا عدة شعبان 30. طيب، imepokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma, anasema, amesema Ibn Umar qal, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha raaitumuhu fasumu, mtakapouona fungeni. Dhamiru huna aid ila alqamari wala ila alhilal au ila alshahr. Kuna tofauti baina ya qamar, hilal na shahr. Mwezi kwa siku yake ya kwanza kabisa ni kwa alhilal, ndio jina lake alhilal, mwezi muandamo. Kwa hiyo mtakapouona huo mwezi muandamo fungeni. Kwa ndio unaofungwa, sio? Idha raaitumuhu ay alhilal fasumu, ay fasumu Ramadhan, mtakapouona mwezi muandamo fungeni, yani fungeni Ramadhani. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na mtakapouona baada ya kuwa mshaona mara ya kwanza, mkiona tena mwezi muandamo fungueni, kwa sababu ingekuwa mtakapouona mwezi, yani kama hata kesho ukiangalia utaona mwezi ule pale, lakini si ule, sio hilali. Kwa hilali huonekana mara moja tu kwa siku ya kwanza. Kwa hiyo mkiona hilali fungeni, mkiona tena hilali fungueni. Fa in ghumma alaikum, mkifunikiwa kiwingu juu yenu, mkifunikiwa na ghaimu juu yenu, faqdiru lahu, basi ukadirieni. Muttafaqun alayhi. Waeleza maana faqdiru lahu. Walimuslimin, na ana Muslim, riwaya inayosema fa in ughmiya alaykum, الغين المعجمة وكسر الميم بالبناء للمجهول، أي غطي الهلال وستر عنكم. غطي الهلال، utakapokuwa umefunikwa mwezi mwandamo ukasitiriwa. Min al-ighma yuqalu ughmiya alayhi al-khabaru idha istajam, ambayo habari imefichwa juu yake itakapokuwa habari imekuwa ni ya Kiajemi, imekuwa ngumu yani, sasa kufahamu. Wadhalika biistitari maghibi lhilali bighaimin au qatrin faakmilu lidda au qatar, sio nao ni kwa kufunikwa mwezi mwandamo kwa ghaim, ukungu ule, au kwa kufunikwa na kiwingu, mwezi ukafichwa kwa hilo. Faqdiru lahu, basi ukadirieni. Muttafaqun alayhi. Fa in ughmiya alaykum faqdiru lahu 30, ukadirieni siku 30. Yani qaddiru adada shahra, kadirieni idadi ya mwezi. Wa akmilu sha'bana 30 yauma, na ikamilisheni Shaabani siku 30. Walahu walilbukhari fa akmilu liddata 30, ikamilisheni hisabu siku 30. Walahu, na ana yeye Bukhari fi hadithi Abi Huraira, sio hadithi Abdullah bin Umar tena, katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu imekuja faakmilu lidda, faakmilu iddata Shaabana, ikamilisheni hisabu ya Shaabani 30, siku 30, yani 30 yauma. Anasema faqala Shuraih, amesema Shuraih lilqadhi alawalu, ile kitabu ya kwanza iliposema faqduru lahu, kadirieni, kitabu ile liman khassahu Allahu bihadha alilm, ni khitabu inaelekea kwa yule ambaye Allah amemhusisha kwa elimu hii, ana utaalamu wa mambo haya. Wathani, ile akmilu liddata 30 khitabun lilama, ni tamko lililoelekezwa kwa watu wote, kukamilisha idadi siku 30, hata mtu ambaye akwenda shule ufahamu. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha kwamba ni wajibu kufunga Ramadhani itakapokuwa umethibiti mwezi mwandamo wa mwezi wa Ramadhani, na kadhalika uwajibu wa kufungua itakapokuwa umethibiti mwandamo wa mwezi wa Shawwal. Mtu hawezi kung'ang'ania kwamba mi bado naendelea kufunga hata kama mwezi umeonekana, nafunga hivyo hivyo, nataka nifunge siku 40. Hakuna Ramadhani siku 40 wala 35 wala 31. Na jambo jingine ambalo tunalipata katika hadithi hii ni kwamba hukumu ya saum imetundikwa kwenye kuuona mwezi. Fala yusamu illa birru'ya, hapatafungwa isipokuwa kwa kuonekana mwezi. Wala yuftaru illa birru'yati almujarrada, na wala hapatafunguliwa isipokuwa kwa kuonekana mwezi kwa mtazamo kuuona mujarrada, na si kwa hisabu za kifalaki. Walau biwasitati almarasid walalat allati tukabbiru almar'iyat, japokuwa kwa njia za marasid, kwa kutumia masatellite na zana maalum zenye kukuza vitu vidogo ili vionekane, inaitwa darubini au darubini, eh? Unaona msemo darubini, darubini, sema darubini au darubili kwa nuni. Waarabu wanasema kwa lamu, ad-darbili, wakikusudia darubini, sio? Kwa hiyo kutumia vitu kama hivyo itafaa. Pengine mwezi kujificha sana, mtu akapanda mahali akatumia zana maalum akatazama akauona ule, itafaa, lakini si kwa hisabu za falaki. Na katika mji au katika nchi akiuona mtu mmoja, kwa mujibu wa madhhabi ya Imam Shafi'i rahimahullahu taala, anasema raaitu an aqbalahu, naona iliyokuwa bora nimkubalie, lakini mwezi wa kuingia Ramadhani, mwezi wa kufungua wanasema watu wawili, lazima ipatikane shahada ya watu wawili. Maelezo kuhusiana na muandamo wa mwezi kwamba tutafunga na mwezi utakapokuwa onekana wapi, Maelezo haya tumeyatoa katika darasa ya jana, hatutayarudia tena leo. Kwa hiyo arruya hiya almustanadu alshar'i fi ahkami siyami waliftar, kuonekana mwezi mwandamo ndiyo maegemeo ya kisheria katika hukumu za kufunga na kufungua. Wa annahu la ibrata bilhisab, hakuna mazingatio kwa hesabu za kalenda. Wala yasihu li'timadu alayhi bihalin min alahwal, na wala haitafaa kutegemea makalenda kwa hali yoyote ile, kwa sababu ya hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raaitumuhu fasumu. Pia vile vile jana tulisoma hadithi sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Nikawaambia nawapa muda mje niambie lamu hii ni lamu ya nini? Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, lamu gani? Nani anajua? Naam,
Nadhani
lamu dharfia. Vipi?
yani
Kwa lamu gani? Lamu dharfia.
kama nidhamu wakati hapo
Anasema lamu dharfia ni nani? Kamusi nini? Kamusi al-adawat an-nahwiyya. Kitabu gani hicho? Sema, endelea. Umetoa maneno yako? Humu. Nani yeye katoa wapi? Nani mwingine ameeleza? Mje angalia, sio? Sumu liruyati. Lamu gani? Ametoa mfano gani kuhusu lamu? Sumu liruyati. طيب, inaitwa lamu tawqit au lamu alwaqt. Pia wengine wanasema lamu ta'lil, ay liajli ru'yati. Lakini wana wanasema lamu tawqit ni kama ile aqimi salata liduluki shams, ay liwaqti duluki shams. Kama mtu kusema li khamsin baqi min shahri Muharram au li khamsin baqi min shahri Dhulhijja, kwa masiku matano, kwenye siku tano zilizobakia katika mwezi wa Dhulhijja. Mara nyingine pia husema hivyo li khamsin baqina, kwa ile lamu li, wasema lamu tawqit, lamu ya wakati ile, ndio kama hiyo sumu li ru'yati ay li waqti ru'yati. Wengine wasema lamu ta'lil. Mwenye Ar-Radhi katika sharhi ya Al-Kafi ameeleza hayo, hiya khamsin li khamsin baqin mathalan. Na al-Imamu At-Tirmidhi, hapana, al-Imamu At-Tibi kama alivyonukuliwa na Al-Mubarakfuri katika Jami' katika sharhi ya Tuhfatul Ahwadhi ya Al-Mubarakfuri, Safiur Rahman Al-Mubarakfuri, ni Safiur Rahman, ni Tuhfatul Ahwadhi Safiur Rahman, Safiur Rahman mwenye Rahiq Ar-Rahiq Al-Makhtum, mwenye Tuhfa ndio mjui kasomee jana kitabu kipo hapa Al-Mubarakfuri. Al-Mubarakfuri katika Tuhfatul Ahwadhi amemnukuu al-Imam At-Tibi, asema qala At-Tibi, amesema At-Tibi, Imam At-Tibi amesema kwamba lamu huna litawqit, lamu hapa ni lamu ya wakati, allamu litawqit kaqaulihi ta'ala aqimi as-salata liduluki ash-shams. Tumemaliza maelezo haya, tusogea mbele. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال تراءى عن ابن عمر رضي الله عنهما قال، imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma amesema, Taraa nnasu lhilala, walionyeshana watu mwezi mwandamo. Faakhbartu nabiya sallallahu alaihi wasallam anni raaituhu, nikamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nimeuona. Fasam, akafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatumia fa alfau, fasam, akafunga. Wa amara nnasa bisiyamihi, na akawaamrisha watu kufunga hiyo Ramadhani. Kwa anasema taraa katika wizani wa tafaala min arruya, kwa sababu ndani kuna musharaka, binaa ya musharaka almufaala takunu min ithnaini fa akthara, ay jaala ba'dhuhum yaqulu ana arahu wa ba'dhuhum yaqulu la ana arahu, wajtamau au tasaddau liruyati. Taraa, wameonyeshana, ona ona, ule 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 ule, mimi nimeuona, mimi nimeuona. Taraa annas, wameonyeshana watu, kama vile kusema taqatala annas, wamepigana watu. Tadharaba, wamepigana, binaa ya musharaka. Kwa taraa, nataka mtu anisarifie fiili kama vile tadharaba, yatadharabu tadharuba, fahuwa mutadharibun au fahuma mutadhariban, fahum mutadharibun, tadharabu, sio kwa taraa. Tutasemaje? Taraa ya taraa, amri itakuwaje? Mbona msemi amri itakuwaje? Kama mwezi kusema basi msikae hapa mbele, ina illa mwisho, sio? Kwa itakuwaje? Taraa, mfano wa tadawa, sio? Inasema tadawu au tadawau, tadawau ibadallahi au tadawu ibadallah. Si sawa sawa ni kusema tadawau, tadawau ibadallah. Haya, wanasema hilal itaitwa hilali hapa katika maelezo ni kwamba kwenye siku tatu itaendelea kuitwa hilali min awali shahr, thumma baada dhalika yusamma qamara. Inahitaji kurejea katika lugha kuangalia kwa nini iwe siku tatu isiwe siku moja. Kuna kitabu kizuri katika vitabu vya zamani vya lugha ya Kiarabu cha nani yule mwandishi, kitabu Fiqhu Lugha, Fiqhu Lugha cha al-Imam, sikumbuki ni Al-Warraq au An-Nahasi au nani, sikumbuki, lakini katika mujalladi mmoja, kitabu kizuri sana katika asili ya maneno, kwa sababu mtu hawezi kuwa mujtahidi mpaka awe na elimu 12 za lugha ya Kiarabu. Tuliwahi kuzitaja elimu hizi, miongoni mwa hizo ni elimu gani? Fiqhu lugha, wao wanasemaje? Ilmu lishtiqaq, sio ndio? Fiqhu lugha ndio ilmu ya ishtiqaq na kujua maneno yanavyotoka, na watu wengi jambo hili linawashinda. Tutakuja kusoma baadhi ya maneno kwa faida. Kuna vitu vingi watu wanavyoelewa kimakosa kwa sababu hawafahamu, hawana fiqhi katika lugha. Kwa hiyo majina kama haya, wakati gani itaitwa qamar, wakati gani itaitwa hilal, anataja. Tayib. Na kwa nini Waarabu wanaanza kuhesabu usiku kuanzia usiku? Kwa mfano, kwa mujibu wa tarehe ya Kiarabu, tarehe ya Kiislamu na Kiarabu ndio hiyo ya Kiarabu, wao waanza kuhesabu usiku. Leo sasa hivi ni Jumatano, sio? Hii ni Jumatano Kiislamu Na ndivyo Waarabu walikuwa wakihesabu. Kwa nini? Hata wa kizungu ndio hivyo, lakini wao wanasubiri mpaka saa 6. Kwa nini kwa hivyo? Wanaanza kuhesabu usiku kuanzia usiku, kwa sababu wao huzingatia masiku kwa mwezi, na mwezi unaonekana siku. Ukiuona wanahesabu huo moja hiyo, ukiona tena hesabu mbili hiyo, hivyo hivyo. Kwa hiyo wanaanza kuhesabu ule wakati ambao unaonekana mwezi, ndio sababu inayotajwa. Kwa hiyo anasema watu walionyeshana mwezi, nikamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba na mimi nimeuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga na akawaamrisha watu kufunga. Hadithi hii tulie maelezo na hadithi inayofuatia. Nini hukumu ya hadithi hii, sahihi au dhaifu? Semaje Sheikh Al-Albani rahimahullah? Sahihi. Hadithi inayofuatia ni dhaifu, sio mursal. Sheikh Al-Albani amesemaje? Dhaifu. Hadithi mursal, kwa sababu hadithi mursal hii ni katika marasili za nani? Kwa sababu Sheikh Al-Albani amesema wa fihi nadharun katika hadithi hiyo ya pili inayofuatia, fa inna Simaka ibn Harb ahadu rijali sanadi muttaribu alhadithi وقد رجح جماعة من مخرج الحديث إرساله. Hadithi inayofuatia tutaisoma. Kwa hiyo tutoa maelezo ya hadithi hii pamoja na hadithi inayofuatia. Anasema وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن أعرابيا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني رأيت الهلال، فقال أتشهد أن لا إله إلا الله؟ قال نعم. قال أتشهد أن محمدا رسول الله؟ قال نعم. قال فأذن في الناس يا بلال أن يصوموا غدا. رواه الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان ورجح النسائي إرساله. Imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna a'rabiyan, kwamba bedui mmoja. Al-a'rab ni ahlu al-badwi min al-arab, ni wale watu wa mashambani wa Waarabu, wale watu wa bedui wa badia. Kwa hiyo anaambiwa mmoja anaambiwa a'rabiyun, wakiwa wengi wanaitwa al-a'rab. Wa huwa alladhi yartadu al-kalaa, ni yule ambaye anafuata ndishwa majani ya kuwalisha wanyama, yani man nazala albadi anaitwa al-a'rabi. Wadhana bidhanihim fahum a'rab, mtu atakayefikia baadhi ya huko mashambani au nje ya miji akawa anasafiri pamoja na wao kwa kusafiri wao anaitwa a'rab. Waman nazala bilad ar-rif wastawtana al-mudna wal-qura fahum arab, na wale walioshikia katika rif, katika miji, pambizoni mwa miji au katika mji, wakakaa katika miji na vitongoji, wanaitwa Arab. Lakini pia na kuangaliwa kwenye fiqh lugha semaje kule al-Arab. Ala kulli hali, Arabi alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimeuona mwezi muandamo. Ukisema hilal lazima useme mwezi muandamo. Nimeuona mwezi muandamo. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule bedui, atashhadu an la ilaha illa Allah, je, wewe unashuhudia unashahadia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala atashhadu anna Muhammadan rasulullah, unashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala faadhin fi nnasi ya Bilal an yasumu ghada, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watangazie watu ewe Bilali wafunge kesho. An yasumu ghada, wafunge kesho.
Walghadu huwa al-yawm alladhi ba'da yawmika, sio kesho ni siku inakuja baada ya siku yako. Kwa hiyo ina maana siku ile ya kufunga, ufunge kesho. Mwezi umeandama, umeonekana tayari, siku imeingia Jumatano mathalan, kama mwezi tumeuona leo magharibi, alafu mwambie sasa, mwambie wafunge kesho. Kesho inaanza lini? Alhamisi. Rawahu al-khamsa, utaona sasa. Wasahahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban ورجح النسائي إرساله. طيب, hadithi hii inaonyesha ya kwamba hadithi hii na ile iliyotangulia, hadithi ya Abdullah ibn Umar inaonyesha ya kwamba hadithi iliyotangulia ni hadithi sahihi, hii tuliyokuwa nayo ni hadithi mursal, na mursal ni katika mafungu ya hadithi dhaifu. Kwa hiyo tukichukua hadithi ya Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, ni kwamba ushahidi wa mtu mmoja kuthibitisha kuingia kwa mwezi wa Ramadhani unatosha. Wanasema wanawachuoni, qala alulama, wanasema wanawachuoni, walau untha, hata ijapokuwa mwanamke, hata kama ni mwanamke mmoja tu akisema nimeuona mwezi, itatosha, hata ambiwa kwamba fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atan, ikiwa hakuna wanaume wawili basi itakuwa mwanamume mmoja na wanawake wawili. Kwa hiyo ikaambiwa shahada ya wanaume wawili, mwanamume mmoja sawa na wanawake wawili. Hapa tuliwahi kueleza kwenye darsa mambo ya ushahidi. Ilikuwa darasa gani? Ilikuwa Ramadhani au katika siku za kawaida? Tulikuwa tunasoma nini? Ni tafsiri ya Qur'an. Na nakumbuka darasa gani ilikuwa? Darasa ya Ramadhani, darasa ya tafsiri ya Qur'an. Sura gani? Mahali gani katika Hujurat? Mahali Hujurat tulisoma yote au kuna kitu kilibakia? Mahali gani sasa? In jaakum fasiqun binaba, sio? Mbona kama mmesahau hivi jamaa? Sasa hayo nitakuuliza, mtakumbuka kwa ikiwa mjini mmesoma kitu gani? Tukatoa ufafanuzi kuhusu masala ya ushahidi, sio katika bulu, katika Arbauna Nawawiya, shati ya utata na kweli tangulia kabla Ramadhan darsa leo tunasema. Kwa hiyo ilikuwa ni kabla Ramadhan tulizungumza kwamba tulisemaje, hebu lete maelezo kidogo. Hapana, mimi nileta maelezo, ufafanuzi wa kutosha kabisa kuhusiana na masala ya ushahidi. Wakati gani mashahidi watakiwa wanne? Wakati gani watatosha mashahidi wawili? Wakati gani itakuwa ushahidi wa mwanamke wanawake wawili sawa na ushahidi wa mwanamume mmoja? Na wakati gani utatosha ushahidi wa mwanamume mmoja au mwanamke mmoja? Yote hayo tumeeleza. Sasa ilikuwa tungepata raha leo hapa, ningeanza kuchangua masala. Sasa tufanyeje jamani? Basi azimu tumalizia darasa yetu kwenye hadithi hii kwa leo, kwa sababu ya masaili yanayofuatia kwenye hadithi zinazofuatia ni masaili mengine tofauti. Hadithi hii inaonyesha ya kwamba ushahidi wa mtu mmoja katika kuthibitisha kuandama kwa mwezi wa Ramadhani unatosha ushahidi huo.
Na baadhi ya wanawachuoni wanaeleza kwamba awe ni mwanamke au mwanamme. Akija mtu kututhibitishia kwamba ameuona mwezi wa Ramadhani mwandamo, basi na yeye ni Muislamu, itatosha. Imamu Nawawi rahimahullahu taala na kabla yake Tirmidhi anasema walamalu alayhi inda akthari ahli alilm wa huwa madhhabu Shafi'i wa Ahmad. Anasema na amali juu yake iko kwa wengi katika wanawachuoni, nayo ndio madhhabu ya Shafi'i na Ahmad. Na Imamu Nawawi rahimahullahu taala anasema wa huwa al-asahhu, nayo ndio kauli iliyo sahihi zaidi, liannahu khabarun diniyun la tuhmata fihi, kwa sababu ni khabari ya dini haina tuhuma ndani yake. Wa ahwatu lilibada, na ndiyo kujitoa shakani zaidi kwa ajili ya ibada, kwa sababu ni habari ya kidini, haina maslahi yoyote kwamba mtu akiwadanganya watu Muislamu yuminu billahi wal yawmil akhir, anakuja kuwadanganya watu kwamba nimeuona mwezi, alafu akuona, atapata maslahi gani? Hamna maslahi anaweza kuyapata. Lakini katika masala ya qadh, fulani kanitukana, ile shahidi wako mmoja hapo, inaonekana labda pengine kuna jambo fulani katikati, lazima mashahidi watimie. Au masala ya daawa, mtu anadai kuna husumat kwamba mali ile ni yangu, leta mashahidi mmoja hatatosha, lazima apatikane mwingine. Kwa hiyo masala haya ndani yake, kwa sababu kuna masala ya kuna kukata mali za watu na mengineyo, kutoa husuma, lazima ushahidi uwe umethibitishwa katika njia sawasawa, yani ya zaidi ya mtu mmoja. Ama katika suala kama la ibada, ni nadra au ni jambo ambalo liko mbali, mustabad, kuwa mtu anakuja anadanganya ili watu waabudu wamwabudu Allah katika wakati sio. Ni kwa watu, kwa Waislamu, jambo kama hili linakuwa ni siwezi kusema nadra, naweza kusema kwamba ni jambo mustabad, lakini pia siwezi kusema mustahil. Kwa mtu ambaye anamwamini Allah na anaamini siku ya mwisho, si rahisi kuleta ujasiri wa kuwadanganya watu, umefahamu? Kwa hiyo kwa sababu ni khabarun diniyun, ni khabari ya dini, la tuhmata fihi, haina tuhuma ndani yake. Kadhalika wa ahwatu lilibada, na kuna kujitoa shakani zaidi kwa ajili ya ibada, kuna kujitoa shakani zaidi kwa ajili ya ibada, kwa maana kwamba mtu akifanya hili kwamba mathalan kaambiwa mwezi umeonekana na kesho watu wafunga, kukubali kufunga kwa ajili kukubali habari hii kwa ajili ya saum, utakuwa umejitoa katika shaka kuliko kutokufunga. Unasema hapana, msifunge, utakuwa ukujitoa katika shaka. Je, kama ikiwa ni kweli, sio? Kwa hiyo inakuwa kule kufunga ni kujitoa katika shaka, ndio maana ambayo ni ahwat. Ama katika masala ya iftar, wanawachuoni wakhtalifiana juu ya kuwa ushahidi ni lazima upatikane watu wawili, kwa sababu nao ni kutoa kwenye ibada. Pengine mtu akatoa kufunga kaona siku azishi bwana, kweli ilipofika ile 29 hata kama kuona sana mimi nimeuona, ili watu wafungue kesho Eid na haraka. Kwa hiyo lazima wawe watu wawili, kwa sababu ni ahwat lilibada. Umefahamu? Tutaishia hapa kwa leo. Inshallah darasa litafuatia katika wiki ijayo itakuwa hadithi ya Hafsa Ummul Mu'minin. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna swali japokuwa moja. Tafadhali. Sisikii. Bila shaka.
Ya kwanza ni ushahidi wa wanaume.
Waangalia wapi au wasema ukumbuka, umekumbuka, umeandika kwa wasoma. Asema darsa hii ilikuwa ya mwezi wa Ramadhani katika hadithi ya 30 na ngapi? Hadithi ya 33, lau yu'ta an-nas, sio bida'awahum ladda'a an-nasu amwala qaumin au amwala an-nas, amwala qaumin, walakin albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankar. Tulipokuwa tukisoma hadithi hiyo tukatoa maelezo kwamba ushahidi kwa aina nne. Endelea.
Wanaume tu
Kwanza, mashahidi wanne wanaume katika masuala kama ya zina,
Pili, mashahidi wawili pia wanaume kuwa kwenye masuala kama ya kuua,
mashahidi wawili wanaume tu katika masuala kama vile, lakini nilikuwa nazungumza kwa ujumla mimi, kuna vipengele vya kisheria, lugha ya kisheria tunaizungumza katika masuala kama vile kuua, wizi na kutukana, qadhf. Wanaume wawili,
Tatu, mashahidi wawili anaweza kuwa mwanaume mmoja
mashahidi wawili, lakini pia inawezekana ikawa mwanamume mmoja au wanawake wawili katika masala ya
dhamana na mali.
masala yanayofungamana na mali na mikataba.
Nne, shahidi mmoja yoyote mwanaume au mwanamke.
Nne ni ushahidi mmoja yeyote ile, awe mwanamume au mwanamke, katika masala ya kunyonyesha na masala ya kufunga. Na ushahidi ni hadithi ile mwanamke aliyekuja aliyesema kumwambia bwana mmoja mwenye kashaua mke wake, maishi vizuri na mkewe, akamwambia mimi nimewanyonyesha nyinyi. Ile bwana akaenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, kuna mama huyu anasema eti mimi na mke wangu ametunyonyesha, kwa hiyo sisi ni ndugu katika kunyonya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sasa, kaifa wakad qil, shasemwa hiyo, kwa hiyo ukae mbali tayari, huyo ndugu yako, ndoa hakuna tena. Ushahidi wa mwanamke mmoja. Kwa hiyo shahada katika sehemu nne. Sasa ile daftari lingetoka na mvua au lingeibiwa ingekuwaje? Sasa ingeliiba kufungia maandazi, kurasa mmoja umekwenda huku, mwingine umekwenda kule, khalas, au imetoka na mvua, ingekuwaje? Maana hapo ukiuliza ilikuwa hamna maelezo yote, watu watazamana. Hadithi ilisomeshwa na maelezo tukayatoa, walillahi alhamdu, na ufafanuzi ukawa namna hiyo. Si kila mara tu inakuja kwamba rajulun wa mraatan, la, kuna wakati mwingine katika shahada ni wanaume wawili tu, sio rajul wa mraatani, hautatosha ushahidi wao, sio kama katika masala ya qatl, masala ya sariqa, masala ya qadhf na mengineyo. Tumeelewana? Wakati mwingine rajulun wa mraatani inatosha, watu watatu hapo. Lakini pia nataka kitu kingine, nilishawahi kutaja hapa kwamba mwanamme na mwanamke au siseme, mwanamume mmoja analingana na wanawake wawili katika mambo mangapi? Swali la kwanza. Halafu ni yapi? Yaani mwanamume mmoja sawa na wanawake wawili. Nikataja kwa mfano katika hakika, mwanamume mmoja, mwanamume atachinjiwa, mtoto wa kiume atachinjiwa mbuzi wawili au kondoo wawili. Mwanamke atachinjiwa afwan, naam, mwanamume sawa na mbili, kondoo wawili au mbuzi wawili, mwanamke mmoja. Katika mirathi, mwenye kurithi, kwa mfano watoto, sio lirajuli lizakari, lizakari mithlu hadhi lunthayain. Katika ushahidi wa mali na mikataba ni rajulun wa mraatani. Haya, nataka mtaje sehemu nyingine ipi?
Tumeona katika aqiqa, tumeona katika mikataba ya mali, tumeona katika nini tena? Nimetaja mambo matatu hapo katika mirathi. Sehemu nyingine nilitaja karibu sehemu nne, nilishai kutaja. Daftari lako nasemaje? Na nakumbuka niliwahi kutaja, maanake ilikuwa mara nyingi sitaji, nikataja. Niliwahi kutaja. Hapana, karibuni nimetaja wewe. Nimetaja kwa karibuni, nani nakumbuka? Au katika nahwu? Uje kusikia. Ni nahwu hamna hiyo. Haya, inshallah tutosha kwa leo. Pia kitu kingine ambacho ilikuwa mara nyingi sitaji, alafu nikaja nikataja, nikiuliza mtajua. Hadithi mathalan akhrajahu fulan wa asluhu fi sahihain. Nani ni wapi? Hili pia nishataja, lakini kwa mara nyingi sitaji, nauliza tu. Mathalan akhrajahu ahlu sunan wa asluhu fi sahihain. Nani ni wapi? Kwanza nimetaja sijataja? Jawabu lake بعض الألفاظ توجد في الصحيحين، توجد sio vipi yani? Nimetoa maelezo yaliyonyoka, nitoa mfano wa hadithi mbili hivi. Hadithi hii iko katika kwa ashabu sunan, hii iko ndani ya Bukhari. Kaambiwa hii akhrajahu ashabu sunan wa asluhu fi al-Bukhari au asluhu fi sahihain. Mfano wake. Naam. Sasa uone kwamba muda mrefu mtu pata shauku utakujua ni vipi hiyo, ni vipi hiyo. Alafu hiyo ukitajiwa ile shauku ikupelekea sasa ndio ulidhibiti jambo lile, kumbe ya kinyume chake. Ushatajiwa pale pale, ndio hivyo, alafu basi usubiri ujiulize tena, alafu ujiambiwe tena. Hii hairudiwi tena hiyo. Mtu maelezo sema nitaja lini? Lini? Nakumbuka lini? Miaka mingi kabla ya karibuni pia nilitaja hapo wakati hauko. Naam.
Mfano wa hadithi au
Maelezo na mfano wake, kwa sababu alisemaje?
yaani kusema kwamba hadithi hii ya mathalan kwamba hadithi hii tamko ambayo iko wazi zaidi tamko la Imam kutumia tamko la Imam Muslim nikasema kwamba hadithi iko katika
Hivyo waona kwamba mtu asifahamu ushakuelewa unaosema. Naam, kumbuka hadithi. Naam, tafadhali. Au hadithi Ibn Abbas, yati ahadakum ash-shaytan fayanfukhu fi maq'adihi, sio?
Hadithi ile Alimamu Alhafidh bin Hajar rahimahullahu taala kisoma kwenye kitabu hiki Bulughu Al-Maraami, anasema akhrajahu al-Bazzar, sio akhrajahu al-Bazzar wa asluhu, kuna ile hadithi al-Bazzar, akhrajahu al-Bazzar. Kama angalia katika kitabu Salah kinasema yati ahadakum ash-shaytanu fayanfukhu fi maq'adihi fayukhayyal ilayhi annahu ahdath. Hadithi hiyo Alimamu pale mwisho Alimamu Al-Hafidh anasema akhrajahu al-Bazzar, ndio iko kwenye Bulughu Al-Maraami. Angalieni katika Bulughu Al-Maraami tutafuta mlango gani? Ya hadithi yati ahadakum ash-shaytan, ushaiona? Al-Hafidh bin Hajar anasema akhrajahu al-Bazzar wa asluhu, siyakumbuka ni asluhu fi sahihaini au fi sahih, lakini akhrajahu al-Bazzar من حديث من؟ من حديث عبد الله بن زيد. هي حديث عبد الله بن عباس وأصله في الصحيحين من حديث عبد الله بن زيد. سير يأتي أحدكم شيء ثم حديث
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يأتي أحدكم الشيطان بين مقعده فيخيل إليه أنه أحدث، قال ورب ذلك فلا شك له حتى يسمع صوتا.
حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. رواه البزار وأصله في الصحيحين من حديث عبد الله بن زيد. وحديث كما أصله في الصحيحين معناته أن لفظ الحديث ولفظ الحديث أو بعض ألفاظ الحديث أو maana yake, maana ya hadithi iko katika sahihain, ima kwa sahaba huyo huyo au kwa sahaba mwingine, ndio maana asluhu fi sahihain. Tukawa tumefika mwisho kwa leo. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.